Naibu kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Kwanza nataka nishukuru ndugu yangu Mheshimiwa David Ochieng ambaye ndio kinara wa chama cha MDG. Huyu jamaa mnamuona hapa sio mchache. Mimi kama katibu wa ODM kuna viti chache sana huwa napoteza huko Luo Nyanza. Huwa hawatushindi, lakini huyu jamaa alitutoa jasho pale Ugenya mpaka akahakikisha MDG wameiba hiyo kiti. Na bado tutapambana tu, anajua yeye. Nimesikia akiniambia yeye sasa anataka kuwa rais. Mimi nakutakia kila laheri, akienda kuwa rais kiti ya Ugenya irudi ndani ya ODM, si ndio? Asante sana. Number 2, Mheshimiwa Jack Wamboka ni baadhi ya wale wabunge ambao naheshimu zaidi ndani ya taifa la Kenya kwa sababu ya kitu kimoja tu, ni msimamo. Ije mvua ama jua, unajua mahali Jack Wamboka atasimama, na kila siku anasimama na nyinyi wananchi. Kuna wanaume wachache sana unaweza enda nao vita hii Kenya, wachache sana naweza hesabu kwa hii mkono. Hapa Bungoma kuna wawili tu, ni Yewi Wamboka mnaweza enda na yeye vita na Majimbo Kalasinga. Hawa wengine hawa munatoka mkiwa pamoja, vile tumekaa hapa na Didmus, oliwola kuli uchuke bwa saliota Mr. Ke kubie munda wakabana no ne Didmus ajilarie. So Mheshimiwa Wamboka ni baadhi ya wale wabunge ambao kila wakati wakiniita ili nikuje katika constituency zao naweza kufika kwa haraka sana. Mwezi ujao Mheshimiwa Majimbo Kalasinga tutakuwa kule Kabuchai kwa ajili ya hafla kama hizi. Tumesema sisi kama viongozi hapa Western Kenya tuna shida kubwa sana. Mnajua kuna maeneo mengine ambaye tayari wamefanya umoja wao, sasa wametoka maeneo yao wanaenda kutafuta makazins. Na sisi hata mandugu hatuzungumzi. Sisi hata ndugu yako mwenyewe uzungumzi na yeye. Na nimesema mimi kama Sifuna, kuanzia leo hakuna ndugu yangu yoyote ambaye nitakataa kuzungumza na yeye, hata akuwe mgonjwa kama huyu Didmus. Didmus, hata tukuwe na tofauti gani na wewe, siwezi kataa kukaa kando yako na tuzungumze kwa ajili ya mambo ya watu wetu hawa. Kwa hivyo tumefika mahali ambapo lazima tumalize hiyo kasumba. Wanasema oh, Sifuna hataki kuonekana na Natembeya. Sifuna hawezi kukaa na Wetangula. Sifuna hawezi kaa na Didmus. Kwa nini? Kama ni kupigana, wacha tupigane tukiwa ndani ya hiyo nyumba, si ndio? Lakini huwezi kuniambia siwezi kaa na ndugu yangu Didmus, you know, kwa hapa nakaa kupasi kweli? Mubungali za kwacha mubungali. Mubungali mzaka kupasi kweli? Lakini what you cannot tell me is that I cannot sit down with Didmus to discuss issues to do with our region, si ndio? Kwa hivyo nataka tukubaliane ya kwamba wakati umefika na sisi tuweze kuzungumza na ndugu zetu wote. Kama ni kukosana tukosanie ndani hapo, ndio tuweze kutoka na sisi tuende tutafute makuzo na mashemeji. Ama mnasemaje nyinyi? Mwenye kuambane kwikale kwa fwesi kulomekho kekefwe mulwefwe pakaulira ta. Basi mumenipatia hiyo idhini, nitaendelea. Jambo la mwisho ama la tatu, mimi nimezaliwa hapa Kitinda. Kitinda iko Kanduyi constituency. Kuanzia babu yangu akuwe hapo mzee White Sifuna, tulikuwa wakulima wa miwa. Nilisikia ati siku hizi ukiongea lazima uonyeshe eka yako ya miwa iko wapi ndio uongee mambo ya miwa. Ati kama unapanda sunflower hufai kuongea. Nataka niongee kama mkulima wa miwa tangu babu yangu akuwe pale. Mimi nimesema kwamba hatuwezi kukubali kitendo ambacho kimefanyika pale Nzoia, ya kwamba wamechukua kiwanda chetu wameuza na shamba yetu wameuza. Hawa watu ndio walitudanganya, wanaenda kufufua Pan Paper. Bacha bosi kama Sakarimuka umomo, alafu wanatuambia Pan Paper itarudi. Mpaka leo Pan Paper inafanya kazi. Sasa wamekuja na hiyo njia tena, wameingia ndani ya Nzoia. Mimi kama mkulima ambaye nalima miwa hata leo ndani ya Nzoia, napinga vikali wizi ambao umefanyika pale. Mheshimiwa William Ruto akikampeni alisema shida ya Nzoia ni mashini ambazo ziko pale, atatuletea mashini mpya. Nyinyi mmekataa mashini? Hatujakataa mashini, leta mashini ile ambayo uliahidi, hapana kuuzia muhindi. Na nashangaa watu huko kwa nucleus wananiambia saa hii hawajui kama hiyo Nzoia ni ya serikali ama ni ya mtu private.
Asubuhi wanaona kwa nucleus, wanaleta watu wale wamefungwa kwa jela, ndio wanakuja kulima nucleus, jioni wanarudishwa kwa jela. Hao ndio wafanyikazi wa Rai. Hii mabusu ndio wafanyikazi wa Rai. Kuna ukora unaendelea pale Nzoia, na sisi kama viongozi tutaendelea kuzungumza. Wacha watuue bwana, wacha watuue kama watatuua, lakini lazima tuseme ukweli kwa ajili ya wananchi wetu. Jambo lingine.